بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza hadi cha nne, pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi, na karibisheni katika mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangazia fani ya fiqhi. Leo tukiwa tunaanza kuitazama nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija. Katika kutazama nguzo hii ya tano tutatazama mambo makuu mawili, moja ni hija na pili tutatazama umra. Miongoni mwa mada ambazo tutazitazama katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi mpaka mwisho tutakapokamilisha hija ni kuangalia maana ya hija na umra, na vile vile kutazama tofauti kati ya hija na umra, na vile vile tutatazama juu ya umuhimu na nafasi ya hija na umra katika Uislamu. Pia tutatazama wanaowajibika kuhiji, na tutaangazia vile vile juu ya muda wa hija, na tutatazama vile vile mwenendo wa mwenye kunuia hija na umra. Jambo jingine tutakalotazama, tutaangalia juu ya vituo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kunuia hija na umra, lakini pia tutatazama juu ya ihram, tutaangalia vile vile juu ya yale ambayo yameharamishwa kwa mwenye kuwa katika ihram na kafara mwenye kuvunja masharti ya ihram. Pia tutatazama juu ya aina ya hija, aina za hija, na pia tutatazama juu ya matendo ya hija na umra. Kwa kuangalia katika matendo ya hija na umra, kwa kuangalia juu ya ihram na nia ya hija na umra, tutaangalia juu ya talbia, tutaangalia juu ya tawafu na aina zake, tutaangalia vile vile masharti na namna ya kutufu, tutaangalia juu ya kusai, tutaangalia juu ya yale yanayopaswa kufanywa hujaji katika siku ya talwiya, lakini vile vile tutatazama juu ya siku ya Arafa, lakini pia tutatazama juu ya tendo linalofuata ambalo ni kulala Muzdalifa. Tutaangalia vile vile siku ya kuchinja, yani mwezi 10 Dhulhijja, na pia tutatazama juu ya siku za tashrik, yani yaumu tashrik, lakini vile vile tutaangalia juu ya hija ya kuaga, yani tawaful wida, na vile vile tutatazama juu ya yale ambayo yanaweza kapelekea kubatilika kwa hija. Hayo ndiyo ambayo tutazungumzia kuhusiana na hija na umra. Sasa hebu tuangalie juu ya mada ya maana ya hija na umra. Katika lugha ya Kiarabu, neno haji ni kuzuru au kutembelea mahali fulani kwa lengo maalum. Lakini tunapozungumzia juu ya hija au haji katika Uislamu, maana yake ni kuizuru Al-Kaaba, kuitembelea Al-Kaaba ambayo ni nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi na siku maalum. Kwa kuzingatia masharti, matendo yote yanayokamilisha ibada ya hija kama ambavyo imeelekezwa katika Qurani na katika Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunasema haya yanapokamilika ya kuitembelea Al-Kaaba katika mwezi na siku maalum, ukazingatia masharti yote yanayokamilisha ibada ya hija, hapo tutasema kwamba hiyo ndiyo hija, ambayo kwa msingi huo basi hija ni faradhi kwa kila Muislamu mukallaf mwenye uwezo wa kiafya na mali katika mara moja katika uhai wake. Kwa hiyo hija ni faradhi, ni nguzo kwa kila Muislamu ambaye amekamilika kiafya na amekamilika katika uwezo wa kimali Kufanya tendo hilo mara moja katika uhai wake, lakini endapo atarudia mara nyingine, hiyo itakuwa ni sunna. Kilugha neno umra lina maana ya kutembelea. Kisheria umra ni kutembelea nyumba ya Allah Al-Kaaba katika mwezi wowote au siku yoyote kwa kuzingatia masharti na kutekeleza kwa ukamilifu matendo ambayo ni ya umra. Matendo hayo ya umra ni takriban manne au matano hivi. Kwanza ni kutia nia katika vituo maalum, yani miqati. Ya pili ni kuwa katika ihram. Ya tatu ni kutufu. Ya nne ni kusai, na ya tano ni kupunguza au kunyoa nywele. Haya yote tutaeleza kwa kina katika vipengele vijavyo. Hii hija inayoitwa umra, wengine tumependa na inaitwa hija ndogo. Hii ni kutokana na kwamba matendo yake ni machache kama tulivyoona, ni matendo manne tu: kutia nia katika vituo maalum, kuwa katika ihram, kutufu, kusai na kisha kupunguza nywele, inakuwa umra imekwisha. Hiyo inaitwa ni hija ndogo. Sasa hebu tuangalie kwa muhtasari ni ipi tofauti ya hija na umra. Kwanza, hija ni faradhi kwa kila Muislamu mwenye uwezo mara moja katika umri wake, na hija zaidi ya mara moja tumesema ni sunna. Lakini tunapotazama umra yenyewe ni sunna, sio faradhi. Na tofauti ya pili baina ya hija na umra ni kwamba hija hufanywa katika mwezi na siku maalum na huchukua muda mrefu. Hufanyika Makka na nje ya Makka, maeneo ya Mina, Muzdalifa na Arafa, na baada ya kuwa katika ihram. Lakini tunapotazama umra inafanyika Makka tu, huna haja ya kwenda Mina, huna haja ya kwenda Muzdalifa, huna haja ya kwenda Arafa. Matendo yote hayo yanafanyika Makka na hufanyika yakiwa mtu yuko kwenye ihram. Matendo yenyewe ni kutufu, kusai, kunyoa au kupunguza nywele. Jambo jingine ambalo tunaliona ni tunaweza kulitazama ni nafasi ya ibada ya hija katika Uislamu. Baada ya kuangalia juu ya umra ni nini na hija ni nini, sasa je, tuangalie, je, hija ina nafasi gani katika Uislamu? Tukitazama jambo la kwanza la msingi kabisa ni kwamba ibada ya hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu kama ambavyo tumebainishiwa katika sura ya 3 aya ya 97 pale Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu amewajibishia watu wafanye hija katika nyumba hiyo, yani Al-Kaaba, yule awezaye kufunga safari kwenda huko, na atakaye kanusha yasiende na hali ya kuwa na uwezo, basi Mwenyezi Mungu si muhitaji anayehitajia walimwengu. Kwa hiyo hili la kwanza kwamba hija ni ibada muhimu sana, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Lakini ya pili, hija ni amri ya Allah kwa umma huu kama alivyosema katika hadithi iliyosimuliwa na Muslim kwamba enyi watu, hija imeamrishwa kwenu, basi hijini. Mtu mmoja akauliza, Mtume wa Allah, ni kila mwaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyamaza mpaka yule mtu akarudia kuuliza swali hilo mara tatu. Kisha Mtume akasema, kama ningelisema ndiyo, ingelikuwa faradhi kuhiji kila mwaka na pangalikuwa hakuna hiari. Kwa hiyo ile swala la kusema kwamba hija ni amri lakini inatakiwa kufanya mara moja katika umri wa mtu ni kutokana na hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoainisha kwamba hija sio amri ya kufanya kila mwaka. Jambo la tatu linaloonyesha umuhimu na nafasi ya hija katika Uislamu ni kwamba Allah amewaonya vikali wanaopuuzia hija, kama vile tulivyoona katika sura ya 3 ya 97, Mwenyezi Mungu anasema, na atakayekanusha asiende na hali ya kuwa ana uwezo, basi Mwenyezi Mungu si muhitaji anayehitajia walimwengu. Lakini jambo la nne linaloonyesha umuhimu na nafasi ya hija katika Uislamu ni kwamba malipo ya hija na umra ni makubwa. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, atakayefunga safari ya hija kwa ajili ya Allah bila kuongea maneno maovu na kufanya vitendo viovu, atarudi akiwa huru na dhambi kama siku ile aliyozaliwa na mama yake. Haya ni maneno ambayo yako katika Kitabu cha Bukhari, Sahihi Bukhari, na kitabu cha Muslim, Sahihi Muslim, kwamba uzito wa hija na umra ni kuwa yeyote anayefunga hiyo safari akirudi, basi anakuwa hana dhambi ya namna yoyote ile. Lakini pia katika hiyo hiyo Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia tena kuwa Mtume wa Allah amesema, umra moja ni kifutio cha dhambi zilizofanywa katika kipindi kati ya umra hii na umra inayofuatia, na haji iliyokamilika haina malipo mengine isipokuwa pepo. Kwa hiyo mtu akifanya hija na akaifanya vile inavyotakiwa, maana yake malipo yake si mengine isipokuwa malipo yake ni pepo. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba hija ni muhimu sana. Hija ni muhimu sana pamoja na umra yake. Ni nani sasa wanaowajibika kuhiji? Tukitazama katika sura ya 3 aya 97 yameelezwa maneno kwa muhtasari kabisa kwamba Allah anawaamrisha watu kufanya hija katika nyumba hiyo ya Al-Kaaba, yule awezaye kufunga safari ya kwenda huko. Sasa watu hao ni akina nani? Wa kwanza ni waliobaligh. Ibn Abbas radhiallahu anhu ameeleza kuwa katika safari ya hija ya kuaga, mwanamke mmoja alimleta mtoto wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza kama naye anaruhusiwa kuhiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu ndiyo, na pia utapata malipo yake. Lakini ya pili anasema Jabir radhiallahu anhu amehadithia kuwa tuliongozana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msafara wa hija, na tulikuja pamoja na wanawake na watoto. Tuliitikia labbaika kwa niaba ya watoto na tutupa mawe kwenye mnara kwa niaba yao, kama alivyoeleza kwamba Ahmad na Ibn Majah. Hii ni kuonyesha kwamba ruhusa watoto kuhiji, lakini hawawajibiki. Wanaruhusiwa kwenda lakini hawawajibiki. Watakapokuwa watu wazima wanapaswa kwenda kama wajibu. Sasa wengine wanaowajibika ni wenye akili timamu, kwani punguani na asiyekuwa na akili timamu hawawajibiki kwa lolote katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kalamu inasimamishwa kwa watu watatu. Kwanza, mtu aliyelala mpaka amke; pili, mtoto mpaka afikie baleghe; na tatu, kichaa mpaka apone. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno hayo, wenye akili timamu ndio wanaowajibika kuhiji. Jambo la tatu ni waungwana. Waungwana maana yake ni watu ambao wako huru, sio wafungwa wala watumwa. Kwa nini? Kwa sababu wafungwa na watumwa hawawajibiki hija mpaka watakapopata kuwa huru. Kundi la nne wanaowajibika kuhiji ni wenye uwezo, kama aya inavyosisitiza kwamba na Allah amewajibisha wafanye hija katika nyumba hiyo ya Al-Kaaba kwa yule awezaye kufunga safari ya kwenda huko. Kuweza kufunga safari maana yake kuna uwezo wa kipesa, kuna uwezo wa kiafya na kadhalika. Na hili limesisitizwa katika sura ya pili ya 197 pale Mwenyezi Mungu aliposema, nachukueni masurufu ya kutumia njiani, msiombe, na hakika masurufu bora ni yale yanayomfanya mtu asiombe, na nicheni mimi enyi wenye akili. Kwa hiyo hilo ni kundi lingine la wale ambao wanajibika. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anaweza kuhiji kwa niaba ya mwingine kama ana nguvu za kiafya. Huyu anayehiji kwa niaba ni sharti kuwa naye awe ameshahiji kabla yake. Imesimuliwa na Fazl bin Abbas kuwa mwanamke mmoja kutoka katika kabila la Banu Hashim alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha hija kwa watu wote, lakini baba yangu ni mzee sana kwa kiasi kwamba hawezi kufunga safari hii ya hija. Je, ninaweza kuhiji kwa niaba yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa ruhusa ya kufanya hivyo. Hii ilitokea katika hija ya kuaga. Pia Abdullah bin Abbas ameeleza kuwa katika hija ya kuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu mmoja akiitikia labbaika kwa niaba ya Shubruma. Alimuuliza yule mtu kuwa yeye mwenyewe keshahiji. Alipopata jibu kuwa hajahiji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamuru kufanya hija yake kwanza na ndiyo baadaye afanye hija kwa niaba ya Shubruma. Kwa hiyo tunaelezwa hapa kwamba mtu ili aende kuhiji basi inalazimika kwamba kumhiji kwa niaba ya mtu mwingine, basi inawajibika kwamba yeye mwenyewe awe ameshahidi. Kwa nini? Kwa sababu warithi wanaruhusiwa kulipa deni la hija kwa ndugu yake aliyefariki na hakutekeleza wajibu huo japo alikuwa na uwezo. Amehadithia Abdullah bin Abbas kuwa mwanamke mmoja aliuliza, mama yangu alinuia kuhiji, alifariki kabla ya kuhiji. Je, naweza kuhiji kwa niaba yake? Alijibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaweza hasa.
Jalia kwa mama yako alikuwa na deni, je, singelikuwa umeshamlipia deni hilo? Halikadhalika hili ni deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki zaidi na deni lake kuliko mwingine yoyote. Hadithi hii imesimuliwa na Imam Bukhari. Wengine wasiowekewa kizuizi njiani ndio wanawajibika kwenda kuhiji. Kama umewekewa kizuizi huwajibiki. Lakini vile vile wanawake wa lazima waongozane na maharimu wao, na imesimuliwa kuwa sahaba mmoja alieleza kuwa mke wake ameenda kuhiji na yeye mwenyewe alijiandikisha kwa ajili ya vita fulani vya jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamuru asiende kwenye vita na baada yake aende kuhiji. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Bukhari. Kwa hiyo hadi kipindi kijacho tutakapoanza kuangalia juu ya muda wa kuhiji. Leo tumeangalia yanayohusiana na waliolazimika kuhiji, na kipindi hicho kijacho tutaangalia juu ya muda wa hija na vile vile na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Kwa hiyo kipindi kijacho tutaweza tutakapokuwa tunaendelea na fani hii ya fiqhi katika swala linalohusiana na hija na umra. Na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.